Guy, nimesikia tutakuwa tunafungiwa stima from 5 p.m. to 10 p.m. Hey. We? Eh? Mumesema tushatangaziwa, so mujue kutakuwa na blackout from 5. But weirdly, Kenya Power is making billions in profit. But still, we do not have enough energy. Eh? Money allocated for dams are being stolen, but nobody is liable for it. Me Kenya. Aki Kenya. But hakuna kitu inaweza kukushtua. Once you're Kenya, nothing shtuas you. Yani, 1 plus 1 is not giving me 2. But anyway, mkuje mnunue Slim Green Coffee. Anyway, turus.
Wameanua stima. Nĩcianũrwo. Steam has been annulled. Kwote. Wameanua. Zimeenda.
Switching off electricity now, power, energy on Kenyans. This is the law we are getting as a country. You continue to take us down the trenches. Kwa drainage huko tu kule ndani kabisa kwenye kunapatanga uchafu ya uchafu. That is where you are taking us.
So a prudent government will come up with policies that boost production. When you have more production in the country, you're able to collect more in terms of tax. And with the money that you have collected from tax, you're able to do your social program, education being one of them. You saw yesterday they were launching a bulb in Taita Taveta. They want us to celebrate that they have launched a bulb. You know, when you discuss electricity as a country or energy, you should not be discussing energy in terms of the light bulb. You should be discussing energy as a factor of production, that I want to use this energy to boost the manufacturing sector, to boost industry, so that if somebody wants to set up a plant and machinery in Kenya, you will ask himself, how much megawatts of electricity or energy are they producing? Kenya produces today 3,000 megawatts. How much are they consuming? They are consuming 2,600. So your surplus is negligible because with the 3,000 production and your consumption is almost like this. I will not put up a plant that requires 5,000 megawatts because your capacity is not able to meet my needs. But we should be discussing that we've enhanced the national grid from 3,000 megawatts to 10,000 megawatts, so that if anybody wants to set up plant and machinery here, you'll be saying, I can look into Kenya, I'm seeing their production is 14,000 megawatts. Their consumption today is 3,000 megawatts. They have a surplus energy of 10,000. So if I will need 3,000 megawatts, I will not have a problem because I'm just taking off what is the surplus. But you're discussing energy based on a light bulb. I mean, that is such a micro issue that should not even attract the attention of a president. But it attracts the attention of William Ruto. You think the country can grow because you're putting light bulbs in people's houses? I mean, let's be serious. Let's be serious, okay. Eh?
What's an economy without electricity? Please refer to Madagascar. Yani ni kubaya hadi we are saving money on electricity. Sa watu watuta watu sema hii ni nini? You know, I dare say, if Arror and Kimwarer were built, we would have two dams where hydroelectric power could be generated for. Just saying.
Tulienda na kimbelembele yetu tukaenda tukanegotiate na Microsoft na G42 tukanegotiate. You know, when I went for the trip, I went to the United States with Biden. So we signed an agreement there between G42 of UAE, Microsoft of America, and Kenya to establish data centers. Si ndio? Sasa wakati nimerudi nyumbani, haya tumeanza data center. Tukaambiwa one data center requires 1000 megawatts. Na tuko na 2003 tuko na 2300 megawatts the whole country. So ili tufanye hiyo data center, we have to shut down half the country. Unaona sasa? Eh? So we need to have, if we have to industrialize, if we have to engage in manufacturing, We need minimum 10,000 megawatts of energy. And we need it like yesterday. Today in Kenya, jioni between 5 and 10 p.m., we have to do load shedding. We have to shut off some areas to be able to power other areas because our energy haitoshi. If we have to engage in manufacturing, we need minimum 10,000 megawatts of energy. And we need it like yesterday. Today in Kenya, jioni between 5 and 10 p.m., we have to do load shedding. We have to shut off some areas to be able to power other areas because our energy haitoshi. I was in Ethiopia last month. Tulienda kufungua dam hapo. That one dam is generating 5,400 megawatts, 2.5 times our whole power in Kenya. One dam. Mnaona, si tuko na shida? Tuko na problem. So we have to, and we need about 1.2 trillion to do it. And we will find the money to do it. Mnanielewa? Yes. Otherwise, we will be left behind. Huyu Thiko huyu is my technology advisor. AI, if we are left behind, tutakwama milele. So we cannot afford to be left behind this time. And AI is a huge consumer of energy.
Mimi vile vile nataka nimshukuru naibu wa rais kwa mchango wake kutufikisha.
Hi, did you know that load shedding is already in Kenya? Let me take you through. So what is this load shedding? Load shedding is a way to distribute demand for electrical power across multiple power sources. Load shedding is used to relieve stress on a primary energy source when demand for electricity is greater than the primary power source can supply. Personally, I stay in Athi River and the lights go off every day at exactly 8 and then come back later, a bit later, then go off another time during the day. That's not a coincidence. That's load shedding. At the beginning of the year, it was very clear that rising electricity demand was pushing Kenya on the verge of rationing. Yeah. A few months down the line, Kenya Power has already issued a load shedding timetable, but it only issued one in the western parts of the country. Do you think you're next? Tell me your views.
So hiyo ni parliament. Ma MP wenu hawazimi taa usiku, wanawacha bili na run, eh? Ndio hiyo ni parliament. Alafu pia KICC pia kuna watu hapo juu hawazimi taa usiku, taa inawaka usiku mzima. Tabia mbaya, zima taa, save stima. Hiyo ni parliament, Bunge Towers, zima taa usiku.
Wakenya tunafaa tujue vile tutadeal na hizi monopoly companies. Hizi KPLC, Safaricom, hizi zinajifanya kichwa hizi. We need to deal with them because they cannot be dictating terms every the way they want. They cannot be disclosing our details the way they want. Even KPLC, you are involved in abducting Kenyans. Don't say that you are giving out locations. So we have to deal with these two, this KPLC and Safaricom. They are getting out of hand. Lakini kiboko ya vijana itawasimamisha nyinyi. Wacha hivyo mnajifanya hapa. You will fall down, mtakuja chini. Si ati nini, kazi si kila time mnapeana hadi info zetu. Kuna bana, we are tired of that bana. Because how can you tell me ati mnazima hadi stima, mnazima stima mnadhani tutakaa gizani? We are learned. Sisi tunajua mali power tunatoa bana. Mwache ufala bana. Safaricom pia nyinyi mwache kiburi man.
Yaani sasa hivi mshakuwa mna dictate terms, yani hadi mnaweza amua kuzima hadi internet. Shughuli kama hiyo watu wanajisaidia, mnazima internet. Wacha nikwambie vijana wameshawaoga mkono. We jua, ni option tunagojea tu hivi. Tutawaruka hivi mtashtuka.
Kenya Power and Lighting Company. Wacha kutupima bana. Kwani sisi ni kuku, mnatufuga na giza 12 hours? Yaani hadi ukileta Jaber nyumbani anashtukizia hadi mzungu analala kwa giza. Time ya Christmas mnatuacha na mishumaa tukiangalia minyota. Kwendeni huko.
We're currently in Nairobi, Kenya, where as of yesterday, we have experienced the longest power outage in the history of this country. We currently don't have power right now, and we are using our filming lights, obviously, to make this video.
KPLC. KPLC. Mombasa ni mahali pa kupoteza stima. Mombasa ni mahali pa kupoteza stima kutoka asubuhi mpaka jioni. Nauliza, Mombasa ni mahali pa kupoteza stima kutoka asubuhi mpaka jioni. Do you want to kill us? We are at 35 degrees right now. Tuko at 35 degrees. Alafu mnapoteza stima, tunatoa fan wapi? Wenye hatuwezi, hatuna generators, tunatoa fan wapi? Hakukaliki nje, hakukaliki ndani, hatujui hata tusimame wapi. We don't even know. Nimeshinda kwa shower, nimeshinda tu nikisimama hivi. I get tired, nakuja nakaa dakika mbili na sweat. What is wrong with you guys? Mombasa ni mahali pa kupoteza stima na siku hizi 3 times in a week lazima a whole day we do not have power. What is wrong with you guys? Do you want us to roast? Mnataka tuive? Mnataka aje? Can you please work on something? Can someone work on something? You're killing Mombasa people bana. Hatuwezi kaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Today is on a Tuesday. On Sunday hakukuwa na stima. Was it on Sunday? The whole day hakukuwa na stima. Hadi mpaka masaa za jioni hapo hakukuwa na stima. What is wrong with you guys? What is happening? Mombasa ni mahali pa kukosa stima, seriously, seriously. Na mnajua vizuri tunategemea nini? Tunategemea fan at least hata mwili isikie better. I'm walking in the house naked like a night runner. Nakaa mchawi ndani ya nyumba yangu. I cannot even wear clothes. Ninasimama kwa nini? Kwa shower kidogo, nikitoka shower yenyewe inatoa maji moto because nini? Inaitwa je, tanki imechomwa na jua. Inatoa maji moto, unaungua ndani ya bafu, unaungua wapi? Kazi yetu ni kuungua tu, kuungua. Tunaungua na bado tuko duniani, tunaungua tu. Hata tuko sure tutaenda wapi tukikufa, but tushaanza kuungua. Are you making a hell for us on earth? Can you please work on something? Can somebody do something? Hamwezi tupotezenga stima 3 times in a week. The whole day hatuna stima. Na hii jua yote. Ai, please.
Yes, watu wa KPLC, Kenya Power and Lighting Company. Na wauliza tu kwa upendo. Eh? Kwa upendo sana tuongeleshane hapa. Nauliza hii chakula naipeleka wapi? Hii chakula napeleka wapi? Hii chakula napeleka wapi? Hii ni maji hii. Na hapa ni kwa freezer, na unaona. Eh? Paka hata inamwaika. Eh? Hiyo ni maji iko kwa freezer. Eh? Nataka kuuliza hii vyakula tunapeleka wapi? Hiyo ni maji iko kwa freezer. Stima imeenda kuanzia jana. Kila wakati ni kutuambia stima yenu haitoshi, mara tunatoa TikTok sijui mara ni nini. Nataka kuuliza hiyo inatuhusu nini na sisi? Kwani hatuwalipi? Stima mvua ikinyesha mnatoa stima yenu mnaipeleka ndani. Hamtaki watu waone stima yenu. Nataka niulize hii chakula napeleka wapi? Hii stock hii chakula hii nazipeleka wapi hizi? Na stima hakuna. Siku ya pili leo kuanzia jana stima hamjafikiria. Hebu oneni. Hii ni hasara mtu anapata. Hii chakula hamfikiri kuturudishia stima. Sisi tumekuwa ni watu wa shida. Mvua ikinyesha stima mnarudisha ndani. Mnangoja jua liwake ndo muitoe nje. Mtakuwa kila siku mkianua stima yenu mkiingiza ndani, sinyeshewe mpaka lini? Tutakuwa tukiteseka na hii shida ya stima Taita Taveta mpaka lini? Hii chakula nimesema sitamwaga. Hii chakula sitamwaga, nitawarudishia hapo. Hii chakula ninawaletea. Hakuna vile nitapata hasara ya stima ya chakula wakati ule tunawalipa vizuri ile Tokeni zenu. Kwa nini mnatutesa sisi kila wakati? Kwa nini mnatutesa kila wakati watu wa KPLC? Niambie hii chakula inaenda wapi? Tuambiwe saa hii, hii chakula inaenda wapi? Saa hii mtusaidie, hii chakula tunaipeleka wapi? Hatutakubali hii hasara kila wakati. Tumekataa. KPLC, saa hii ni saa 5. Stima kuanzia jana mpaka saa hii haijakuja. Saa hii ni saa 5. Tutakuwa tukipata shida kila wakati kwa nini jamani? Saa hii stima mpaka saa 5 hii hamjaturudishia, tunatesekea tu hapa. Tunatesekea tu hapa. Vyakula vyetu viharibike, tumechoka. Tumechoka, tumechoka. KPLC, hebu ingilieni kati. Headquarter, hebu ingilieni shida ya Taita Taveta ya stima. Ni nini kila wakati? Tunaomba muingilie hii shida ya stima. Tumechoka kudanganywa kila wakati. Mara stima yenu inatoka Loitoktok, sijui stima mara iko Mwatate, sijui mara. Jamani, Taita Taveta tumechoka na shida ya stima. Kila mvua ikinyesha stima mnarudisha ndani ndo mtulete sijui saa zile kunawaka jua. Tumechoka. Blackout haziishi Taveta. Sasa niambie kuanzia jana mpaka leo hii mna expect nini? Hii vyakula nimesema vinawahusu. Ikiharibika ofisini kwenu, hakuna chakula nitamwaga nje, hapo kwenu ndo nawaletea.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.